Mno. Twende Bembea ya Maisha. Bembea ya Maisha. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Tusomee sehemu hiyo. Fungua 53.
Unaziogopa nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana nyumba zao. Sababu ziko tele kama mchele mama. Si walau huo mchele huonekana ukatiwa jicho. Angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako hayo. Ndoa imeyatia doa maisha yako. Imekuletea msongo wa mawazo kwa kukaripiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Sikiliza Asna. Kimya. Si ndoa zote zilizotumbukia nyongo, zipo za kupigiwa mfano. Kama yangu imeingia nuksi, haimaanishi yako vilevile itaingia. Kama unaisikitikia ya Neema, haimaanishi zote zitasikitisha. Pengine changamoto zetu zimekuwa funzo kwako. Sasa fanya uepuke mitego yetu. Mama, mitego haifanani, yako si sawa na yangu. Ndiyo maana tumekusomesha uyatumie maarifa hayo kuendesha maisha yako. Kule shuleni hawafundishi kuunga za ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa. Nawe umeshaona wengine walivyofanya. Mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kukalia mtihani wenyewe. Mtihani huja baadaye, kisha mtihani hiyo haina silabasi mahususi. Anacheka, ni kama una hofu. Hofu itele. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipata mzuri kwa alama za kumezea mate, lakini tazama mtihani ya ndoa inavyomfundisha. Si yule Neema mwenye ukakamavu na kujiamini kwa dhati, siye tena.
Vizuri. Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo hili. Unaandika pale msemaji ni nani? Azna. Msemewa ni nani? Sara. Mahali nyumbani kwa Azna. Kichocheo cha kauli nini kilikuwa kinaendelea maneno yale yakifanywa? Kwa hivyo ni nani? Azna alikuwa anamuelezea Sara kuwa hataki kufanya nini? Kuolewa au ndoa. Ukizungumzia ndoa nilikuwa nakupa. Kwani alikuwa ameshuhudia mamake Sara akipigwa na babake nani? Yona. Swali la ba, tambua mbinu mbili za kimtindo.